Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru waandishi wa habari wote waliotokeza leo kuja kucover event yetu ya AllyRehmtullah 2020 Kwetu Kwetu. Kila mwaka AllyRehmtullah anazindua collection yake mara moja kwa mwaka, na kawaida inakuwa mwanzoni wa mwaka, lakini safari kwa sababu ya corona ilibidi tufanye mwisho wa mwaka. Show yetu hii ilikuwa Kwetu Kwetu kwa sababu tulifanya kazi na tumecheza na vitambaa za Kiafrika, which is kitenge, kutoka High Tech na Fly Girl. Changamoto ni nyingi kabisa kwa kweli. Kwanza najua maandalizi hii ilianza mapema sana, ilianza wakati wa corona, sijakuwa na kazi sana, ndo nilianza kubuni mavazi hizi. Mpaka leo tumehakikisha zimeonyeshwa, wageni wamefika, so na furaha sana kwa kila mtu aliyojitokeza kwenye shughuli hiyo. Asanteni.
Maswali? Mwenye maswali?
Okay, AllyRehmtullah, kuna watu wanasema kwamba design nguo, aina za nguo ambazo zinatengenezwa Tanzania watu mnakopi material ya nje. Kuna ukweli gani kuhusiana?
Unajua hapa Tanzania hatuna viwanda za zinatengenezwa kama seti nini, vitambaa za kuchanganyia. So inakuwa changamoto kutengeneza nguo na nguo za na vitambaa za nje. So inabidi tu tuende Kariakoo kununua vitambaa tunazopata tunafanya, lakini ningeshauri wa serikali wa invest zaidi kuhakikisha kuna viwanda za kutengeneza satin, chiffon, georgette na vitambaa zingine apart from kanga na vitenge Tanzania.
Kuna madesigner already sasa hivi wamejitokeza, ukiangalia Hamisa Mobetto naye ana design nguo, Jacqueline Wolper naye design nguo. Kuna siku ambayo walisha kupata labda wanahitaji ushauri wote kuhusiana na wao kudesign nguo?
Kwa kweli kati ya hao wawili wataja, hata mmoja hajawahi kunitafuta kuongea mambo ya masuala ya ubunifu au mavazi. Lakini wote hao na kila mtu ana wateja wake na wanafanya vizuri kwa sababu tunaona kazi zao wanavyotangaza kwenye Instagram.
Okay. Okay, kuna watu wanasema kwamba hizi masuala ya modeling, kuna wale madesigner, tuchukulie kwa mfano labda wewe, huwa watu ambao wana design nguo wanakuwa wanawafanyia vitendo ambavyo vya ovyo wale watu wadada ambao wanatangaza nguo. Kuna ukweli wote, ndio maana kuna watu ambao wanatamani kuwaleta watoto wao katika hii design nguo lakini wanashindwa. Wanasema kwamba wanafanyia vitendo vya ovyo.
Unajua vitu kama hizi zinafanyika katika industry tofauti tofauti, sio lazima mitindo. Mimi binafsi nitajiongelea mimi mwenyewe. Mimi kabisa naheshimu kazi za watu na naheshimu watu nafanya kazi nao. Sijawahi kumliza msichana hata siku moja au kumdhulumu hata siku moja.
Okay.
Kwa labda kwa upande wa mitindo hapa katika siku nzima la
Asanteni. Mimi mwenyewe mimi kabisa naheshimu kazi za watu na naheshimu watu nafanya kazi nao. Sijawahi kumliza msichana hata siku moja au kumdhulumu hata siku moja.
corona na muda mrefu sana mlikuwa hamjaonyesha baadhi ya kazi zenu, imekuathiri vipi kwa upande wako?
Biashara za nguo imepungua kwa sababu watu walipungua kutoka na vitu kama hizi, lakini sisi tumejiongeza. Tulianza kutengeneza barakoa na tulisajiliwa kabisa na serikali, tulipata license ya serikali kushona barakoa na tuliuza sana. Of course barakoa sio kama ilikuwa na faida kubwa kwa sababu barakoa bei zake ni ndogo, kazi ni nyingi na raw materials pia kutengeneza barakoa iliongezeka sana kwa sababu watu waliona kuna demand yake. Lakini mwisho wa siku wafanyakazi hata moja hajalala nyumbani, hajakaa nyumbani kisa hamna kazi. Ilianza mapema sana, ilianza wakati wa corona, sijakuwa na kazi sana, ndo nilianza kubuni mavazi hizi. Mpaka leo tumehakikisha zimeonyeshwa, wageni wamefika, so na furaha sana kwa kila mtu aliyojitokeza kwenye shughuli hiyo. Asanteni.
Okay, AllyRehmtullah, kuna watu wanasema kwamba design nguo, aina za nguo ambazo zinatengenezwa Tanzania watu mnakopi material ya nje. Kuna ukweli gani kuhusiana?
Unajua hapa Tanzania hatuna viwanda za zinatengenezwa kama seti nini, vitambaa za kuchanganyia. So inakuwa changamoto kutengeneza nguo na nguo za na vitambaa za nje. So inabidi tu tuende Kariakoo kununua vitambaa tunazopata tunafanya, lakini ningeshauri wa serikali wa invest zaidi kuhakikisha kuna viwanda za kutengeneza satin, chiffon, georgette na vitambaa zingine apart from kanga na vitenge Tanzania. Ubunifu wa mavazi. Lakini wote hao na kila mtu ana wateja wake na wanafanya vizuri kwa sababu tunaona kazi zao wanavyotangaza kwenye Instagram.
Okay. Okay, kuna watu wanasema kwamba hizi masuala ya modeling, kuna wale madesigner, tuchukulie kwa mfano labda wewe, huwa watu ambao wana design nguo wanakuwa wanawafanyia vitendo ambavyo vya ovyo wale watu wadada ambao wanatangaza nguo. Kuna ukweli wote, ndio maana kuna watu Ambao wanatamani kuwaleta watoto wao katika hii design nguo lakini wanashindwa, wanasema kwamba wanafanyia vitendo vya ovyo.
Unajua vitu kama hizi zinafanyika katika industry tofauti tofauti, sio lazima mitindo. Mimi binafsi nitajiongelea mimi mwenyewe. Mimi kabisa naheshimu kazi za watu na naheshimu watu nafanya kazi nao. Sijawahi kumliza msichana hata siku moja au kumdhulumu hata siku moja.
Kwa upande wa mitindo hapa katikati kulikuwa na corona na muda mrefu sana mlikuwa hamjaonyesha
Asanteni.
Listen to the whispers of the falling.
baadhi ya kazi zenu, imekuathiri vipi kwa upande wako?
Biashara za nguo imepungua kwa sababu watu walipungua kutoka na vitu kama hizi, lakini sisi tumejiongeza, tulianza kutengeneza barakoa na tulisajiliwa kabisa na serikali, tulipata license ya serikali kushona barakoa na tuliuza sana. Of course barakoa sio kama ilikuwa na faida kubwa kwa sababu barakoa bei zake ni ndogo, kazi ni nyingi na raw materials pia kutengeneza barakoa iliongezeka sana kwa sababu watu waliona kuna demand yake.
Summer, you've been ghosted.
Lakini mwisho wa siku wafanyakazi hata moja hajalala nyumbani, hajakaa nyumbani kisa hamna kazi. Asanteni.
Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.